Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyo ada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile kwa ujumla. Karibu katika siku ya leo tuweze kuangazia mwaka huu wa 2025 ambao tuko katika mwezi wa kwanza, na kama ilivyo ada hiki ndio kipindi cha kuchambua mwaka huu ili tuweze kujua tupo kwenye mwaka wa aina gani na tunaishi ishije katika mwaka huu wa 2025. Karibu na nikusihi kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe channel hii, lakini zaidi usisahau kucomment ili tuweze kupata maoni yako, mawazo yako, nini cha kuboresha, nini cha kupunguza na nini cha kuongeza. Mwaka huu wa 2025 tutauzungumza katika mpangilio wa hesabu. Leo tutagusa zaidi nambari na hatuzungumzii nyota, ila tunauchambua mwaka 2025 katika mfumo wa namba, namna gani mwaka huu utakavyokuwa na wewe unatakiwa kuishi katika mfumo wa aina gani. Kwa haraka haraka tukitazama 2025 ni mwaka usiogawanyika. Kwa maana ukichukua 2 ukajumlisha na 0 ukajumlisha na 2 ukajumlisha na 5, basi nambari utakayoipata namba nzima itakuwa ni namba 9. Lakini namba 9 maana yake hasa ni nini? Namba 9 ni ukomo. Katika mfumo mzima wa nambari, namba huanza na 0, kisha huja 1, kisha inafuata 2, kisha 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hizo ndiyo namba nzima. Kuendelea mbele kuanzia 10 mpaka 100 na kuendelea, huko ni muunganiko wa namba zaidi ya moja. Lakini katika mfumo wa namba inayojitegemea, basi nambari 9 ndiyo namba ya mwisho. Mwaka 2025 ndiyo mwisho na ndiyo ukomo. Ni mwisho na ukomo wa nini? Unapaswa kuwa makini sana katika mfumo wa maisha yako. Inawezekana ikawa mwisho na ukomo wa umaskini au kipato chako kuwa kidogo. Rasmi mambo yako yakaanza kufunguka na ukafanikiwa na ukawa mtu mkubwa sana katika hii dunia. Lakini inaweza kuwa mwisho au ukomo wa uchumi wako au kipato kikubwa ulicho nacho. Inaweza kuwa mwisho au ukomo wa maradhi ambayo yanakuandama na yamekuandama kwa muda mrefu. Inaweza kuwa mwisho au ukomo wa mahusiano yako au ndoa yako. Inaweza kuwa mwisho au ukomo wa tatizo lako la kupata mtoto na hatimaye ukapata mtoto. Inaweza kuwa mwisho au ukomo wa matatizo yaliyokuwa yakikusumbua kwa muda mrefu na mwaka huu ukapata utatuzi wake. Huu ni mwaka ambao utawasaidia watu wengi sana. Namba 9 ni namba ambayo ukiigawanya inagawanyika mafungu matatu na inaweza kugawanyika zaidi ya hapo. Ni mwaka ambao kwa wale watakaojitoa katika kupambana, basi mafanikio yatapatikana. Kwa wale watakaojitoa katika kuhakikisha kuwa mambo yao yanaenda, basi ni kweli mambo yao yataenda. Lakini kwa wale ambao watakaolemaa na kuleta uvivu, basi watalemaa kwelikweli na uvivu utawatawala. Mwaka 2025 ni mwaka wa kufunga mambo yote yaliyopita. Kama kuna mtu alikukera, alikuudhi na umemwekea kinyongo, hebu fikisha ukomo wa hiko kinyongo chako mwaka huu. Msamehe hata bila yeye kujua. Mwache aendelee na ubaya wake, wewe safisha moyo wako na ufanye mambo yako kama ambavyo ulivyoyapangilia. Mwaka 2025, ili kupata mabadiliko chanya katika maisha yako, unatakiwa kuangalia raia wanaokuzunguka. Lakini huu ni wakati wa kumaliza kile ambacho hakijakamilika. Kama kuna jambo haukulimaliza katika 2024, unapaswa kulimaliza na kuhakikisha kuwa unakuwa kifikra kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara. Lakini mwaka 2025 katika upande wa mapenzi, mapenzi yatachukua hatua kuu. Hii inaweza kukusaidia wewe kupata mtu wa kumchumbia au mwenza aliye imara sana kwenye maisha yako. Katika mfumo wa nambari, namba 9 ni namba yenye huruma na ubinafsi, ambao huu unaingia katika swala zima la mahusiano na mapenzi. Lakini hii itahamasisha mabadiliko mazuri katika mahusiano ya watu wengi sana. Mwaka 2025 ni mwaka wenye wakati mzuri wa kuimarisha mahusiano na hisia. Lakini zaidi, tumia muda mwingi kutafakari mahusiano yako na kuweka mbele maadili katika swala zima la mahusiano. Tukitazama mfumo wa kazi katika mwaka 2025 katika misingi ya uchambuzi wa kinambari, linapokuja suala la kazi, 2025 inahitaji uchakalikaji, upambanaji na kutafakari kuhusu mabadiliko yako mwenyewe. Mara zote namba 9 ni namba inayohimiza zaidi katika kujituma. Ni namba inayohimiza zaidi katika kutafuta na kufikia kusudi la kazi yako. Ikiwa utafanya hivyo, basi mwaka huu utasherehekea mafanikio, hususan yale uliokuwa ukiyawaza kwa muda mrefu. Huu ni mwaka wa kupanga mikakati. Huu ni mwaka ambao kazi zinazozingatia elimu, afya, sanaa ni kazi ambazo zitakazowapa watu mafanikio makubwa sana. Lakini lipo jambo la kushangaza ambalo kwa zaidi ya miaka 330 na kitu halijawahi kutokea, lakini sasa limejitokeza katika mwaka huu wa 2025 na kuonyesha mwaka huu ni mwaka wa kipekee na ni mwaka utakaofungua milango ya watu wengi. Tupo ndani ya mwezi Januari, tupo ndani ya mwezi wa kwanza. Katika mwezi huu wa kwanza ni mwezi ambao umepata bahati ya kupata siku za Ijumaa 5. Ninaposema siku za Ijumaa 5 sina maana Jumatano, Ijumaa katika mwaka huu wa 2025, katika mwezi huu wa Januari kuna Ijumaa 5 katika mwezi huu wa Januari. Unataka kufahamu hilo zaidi? Jambo hili mara ya mwisho lilitokea miaka 330 na kitu iliyopita. Ijumaa ya kwanza ilikuwa Ijumaa ya tarehe 3, lakini Ijumaa ya pili itakuwa Ijumaa ya tarehe 10, Ijumaa ya tatu itakuwa Ijumaa ya tarehe 17, Ijumaa ya nne itakuwa Ijumaa ya tarehe 24 na Ijumaa ya tano itakuwa Ijumaa ya 31. Hili sio jambo la mchezo mchezo. Na nikukumbushe tu kwa wale ambao wananisikiliza kwa umakini na wako tayari kuyafanyia kazi yale ninayoyasema, baada ya Ijumaa ya pili ambayo itakuwa tarehe 10, milango mingi itafunguka. Kama unao uwezo wa kutoa sadaka, kama unao uwezo wa kufanya jambo, fanya jambo katika siku ya Jumamosi ya tarehe 11. Siku hiyo itakuwa na sababu kubwa, itakuwa na nguvu kubwa, itakuwa na uwezo mkubwa, itakuwa na kila aina ya funguo katika yale unayoyaomba. Mwaka 2025 sio mwaka wa mchezo mchezo, ni mwaka unaohitaji bidii, kujituma na kujitolea. Kwa wale ambao wanahitaji ushauri zaidi, tunawakaribisha katika nambari zetu za simu zinazopita kwenye video yetu ili tuweze kushauriana na kuelezana nini cha kufanya katika mwaka huu wa 2025. Asante, niwatakie wakati mzuri na ufuatiliaji bora wa vipindi vyetu. Usisahau kusubscribe. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.